Ndugu watazamaji, hapa tupo siku nyingine tena kama mlivyoahidiwa, na hii ni MaratownMusic, na leo tuko na exclusiveinterview na Carolina. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula, tegeni sikio. Kwa hiyo ndo tunaanza na tupo na Carolina Daana. Yo, vipi mambo inakuaje hapo?
Ya, niko poa, niko fresh kabisa, sijui na wewe unaendeleaje?
Ya, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nipo salama, tunakaza upande huku, yani toa hofu, toa shaka. Yo, inakuaje upo kwanza? Tuambie kwanza ratiba za kazi nini, una feel aje baada ya kuachia huku kwetu na legend wa muziki ambaye tunamuita Starborn aka vijana twende Marere. Unajisikiaje kwanza, hizo feeling ilikuwaje kwanza kuachia ngoma hiyo?
Nakwambia kwanza namshukuru Mungu na nashukuru sana kufanya kazi na yeye kwa sababu hata na mimi nilikuwa napenda sana kufanya kazi na yeye siku moja. Na ngoma zipo nyingi ndani. Kwa sababu baada ya kuachia hiyo hapo nilikuwa na mpango ya kuachia ingine hivi karibuni tu. Yaani vitu viko vinakuja, vitu vikali vikali. Na kuachia ngoma na Starborn, ni kitu ambacho yani nashukuru sana na nafurahi.
Ya, tunaona umeonyesha furaha yako hapo kwa kufanya kazi na Starborn na ya kama tulivyosema ni legend kwa sababu tumemzoea hizo kipindi cha wakina Blue Killer, vijana twende Marere nini, na yenyewe tunajua ni yani kukukompea na Starborn ni kama vile chipukizi kwake, aiza tuseme mdogo wake, kwa sababu ni mtu ambaye ameanza kazi kitambo sana sana tu sana, ila mpaka leo bado yupo kwenye game, ijapokuwa alikuwa anatulia, ila itabidi tupige naye story ili tupate kuelewa ni kwa nini alikuwa anatulia. Lakini kama ulivyosema ni furaha kwako kufanya kazi na Starborn, ila umesema kuna ngoma nyingi sana zipo ndani. Da! Tuambie ni ngoma gani, aidha ni collab nyingine ipi ambayo tunaweza tukaitegemea kutoka kwa Carolina Daana na msanii gani? Yani hebu tuibie kwanza ukasiri. Inaweza kuwaje kusikia ngoma nyingine, aidha ni msanii gani ambayo tunaweza tukategemea tukisikia unafanya collaboration naye?
Hapo mimi siwezi nikaongea tipu kuanza kutaya majina, lakini ngoma zipo na shirikisha wenye nchi hapa Sidadi de Nampula hapa ndani na wengine, lakini ndio hivyo, siwezi nikaanza kusema majina eti ni fulani fulani, haiwezekani. Lakini nikisema ngoma zinakuja na zinakuja kweli. Ni ngoma kali sana zinakuja, ziko ndani, na kama gisi unasema eti unataka kujua, hapo siwezi nikakwambia majina, lakini ukisikia mimi naongea ngoma ujue hapo namaanisha.
Haya, kama unavyosema magoma hapo mengi yanakuja, kwa hiyo sisi ni mkao wa kutulia na kula, tuna relax tukisubiri ni ngoma gani aiza zipi. Ila kuna kitu ambacho nimefurahi sana umekiongea hapo, ni kuna ngoma na wananchi, alafu hiyo ni pointi ambayo ningependa nigusie kabisa. Hivi una mpango gani kabisa wa kutoboa ngoma zako ili ziwe zinapigwa mjini nini, ziwe zinapigwa mahali mbalimbali, kibidi hata unalikwa kwenye TVs kubwa? Ni plan gani aiza ni malengo gani ambayo unayo, aiza tuseme ni plan gani ambayo utachukua ili ufikie kiwango mpaka unalikwa kwenye shows za mjini, TVs kubwa, na pia hata wasanii wengine wakubwa wapate kukuita? Ni plan gani ambayo utatumia?
Kwanza mimi ni mtu ambaye nakuwa naongea na wenye nchi wengi sana, kutokana na gisi mimi naishi hapa mjini, so mimi sio mtu wa kuonesha sana wenye nchi sana. Kwa wale mtu ambaye ananijua kuposti nao hivi sana hapana, lakini nina namba nyingi sana za wasanii, na hata kesho hapa hivi nitaenda studio, nitaenda kumwekea mwa besti wangu hapo mwenye nchi sauti. Kwa hiyo hizo ni njia ambazo mimi naweza nikachukua. Kwa sababu gani? Nitaanza kwanza na chipukizi. Chipukizi inamaanisha kama hawa wenye nchi wadogo wadogo, unaelewa? Nitaanzia hapo, na kila studio hapa mjini sio ndogo, kwa sababu kila mtu analipa hela zake anaingia, unaelewa? Studio nyingi hapa nishaingia za ambazo ule nani ule Lili Weni wa hapa anafanya kazi, nishaingia pale. Yaani studio ziko nyingi sana hapa Sidadi. Kwa hiyo mimi njia yangu ambayo naweza nikachukua ni hiyo hapo ya kuanza makolabo na hawa machipukizi wa hapa kwanza na Mpula. Alafu mimi najua Mungu atanisaidia kwa sababu mimi najua nina kipaji na ninaweza kuimba. Nikiimba mtu anapenda. Kwa akipenda Mungu akibariki tu. Ya, na kitu kinafanyika, na hiyo ndio njia yangu ambayo mimi naweza nikakwambia. Naanza na chipukizi. Ndio hivyo.
Okay, nimekusikia na nimekuelewa kama ulivyosema hapa. Kwa hiyo Mungu bless, God bless kabisa, kila kitu kitembee kama unavyopangilia. Kwa hiyo mipango yako na ndo iwe Mungu akitaka. Ya, ila kitu kingine ambacho nilikuwa nataka niongelee ni kwa sababu post ambayo iliyofanyika juzi kwenye group la MaratownMusic, samani Marathon News, ni post ambayo ilikuwa na kulinganisha wewe na msanii Golden Stunna. Sijui kama ulichukuliaje, aidha kama ulifikia kuiona, sijui imekufikiaje ujumbe kama ule kulinganishwa na msanii kama Golden Stunna.
Okay. Kwanza mimi kabisa kama Carolina Dahana, siwezi taka mtu anilinganishe na mwanaume yoyote pale kambini Maratani. Siwezi taka hivyo. Kwanza mi ni mwanamke na wale ni wanaume, ama niseme yeye ni mwanaume. Unaelewa? Kwa hiyo mi sikuona cha ajabu sana. Kwa sababu angekuwa ni mwanamke labda hapo ningetoa ma comment sana hivyo. Kwa sababu mimi naona yeye alikasirika, unaelewa? Ma comment yalizidi kuwa mingi pale, sijui na nini, oh manini manini, lakini kwangu mimi kabisa nilichukulia simple tu, nilichukulia simple kwa sababu kwanza hangekuwa labda ni mwanamke lakini mwanaume tena anaimba ule mziki. Hapo mimi sina comment kabisa. Niliona simple tu.
Na vipi kwa jina lilokuita Chibalonza? Aizo umelichukuliaje pia hilo jina lilokuita?
Siwezi kuwa mnafiki. Sijapenda hilo jina na nimeshachukua hatua. Kwa sababu angeniita Nandy Zuchu isingekuwa tatizo, au Carolina isingekuwa tatizo. Aliniita jina la mtu ambaye ameshakufa, tena la tipu mwanyakwaya wa gospel, unaelewa hapo? Kwa hiyo nishachukua hatua kuhusu hilo.
Okay. Ni hatua gani uliochukua kutokana na hilo jina lilokuita? Ni hatua gani uliochukua? Kwa sababu inaonekana kweli kama ulivyosema haujapenda na wala hujafurahiwa, ila ni hatua gani uliochukua?
Niliamua kumtafuta CEO wake, ama niseme bosi wake, nikamtumia voice, lakini naona bado hajasoma kwa sababu hajakuwa one.
Ya, nimekuelewa hapo na nimekusikia umetuma voice kwa CEO wake, na nahisi nyinyi ni wasanii na kila kitu mtakiweka sawa, ila kuwaruzana ni kawaida kwenye sanaa na inasaidia pia mashabiki kupata burudani fulani hivi. Yeah, I think it's fair na sio vibaya, ila all in all nahisi mtatengeneza na kila kitu kitakuwa sawa. Ila ningependa pia kusikia maoni yako kuhusiana na New Talent vs AC Sound. Unaona ni ng'ambo gani aiza lebo gani ambayo ina power kwa sasa?
Hey, okay, nishakuelewa. Kwanza mimi siwezi nikachagua ngambo kwa sababu mimi niko ngambo na ngambo ambayo mimi niko ndio iko na power sana. Kwa sababu gani? Kila kitu kiko wazi. Bana kwambia eti kama sio kuzaa, kuzaa sio kupata. Mfano mimi Carolina hapa Diana naolewa, naanza kuzaa, nazaa watoto 10. Wale watoto 10 wale. Sio kila mtu ambaye atakuwa tajiri au kila mtu atakuwa na akili kama ya kwangu. Au sio kila mtoto ambaye nitazaa mimi atakuwa na nifaidisha mimi. Kuzaa sio kupata. Nikimaanisha yule mwenye akili ataelewa, hata na wewe pia utaelewa. Kwa hiyo jeshi ya mtu mmoja New Talent, na mimi niko na power, nitaendelea kuwa na power. Kwangu mimi ni New Talent tu. Yaani hapa siwezi kuongea sana, kila kitu kiko wazi.
Kwa mtazamo wako tuseme ni New Talent ndo ipo kwenye power kwa sasa bila mpinzani. Yaani huo ni mtazamo wako Carolina Diana, na kweli mtazamo wa kila mtu uheshimiwe. Kwa hiyo tunaheshimia mtazamo wako na hivyo ndivyo unavyosema. Ila kwa kumalizia malizia hapa, kwa sababu naona tusichukue muda sana hapa, kwa kumalizia malizia, ni maneno gani ya mwisho ambayo unaweza ukatoa, aidha ni ushauri gani ambao unaweza ukatoa kwa wasanii wengine ambao labda watajisikia kujishindanisha na wewe, au watataka wajikompare na wewe, ni shauri gani ambao unaweza ukawaachia, au kwa wasanii wengine ni shauri gani ambao unaweza ukawaachia?
Okay, mi kwa maneno yangu ambayo naweza nikaongea ya mwisho kabisa kwa wasanii, kwa yule ambaye anaweza penda kushindana na mimi, kushindana mimi naweza nikamwambia tu bora haje njia ya urafiki.
Njia ya urafiki hapo mimi na yeye tunaweza tukaelewana, na hata kwenye ngoma naweza kuwa namshirikisha sana. Yaani kwa sababu ukiimba na mtu sana zima nyimbo tatu mbili, ujue huyo mtu mnaelewana sana naye. Kwa hiyo mnaweza nikaomba mtu aje na njia, aje, yani aje kwangu mimi na njia ya urafiki, asije kwangu na njia ya bifu. Akija na njia ya bifu kwangu mimi hataweza, kwa sababu nyota yangu iko juu sana. Na sio kama mimi najitapa, hapana, ni vitu ambavyo viko wazi. Kibifu anagonga mwamba. Ya ndio hivyo. Yaani hapa ni amani amani tu. Ndio tunaelewana.
Yao pia tumekusikia Carolina, haina shida hiyo. Kwa hiyo yoyote atakaye kutaka kujishindanisha nawe, kwa hiyo aje kwa njia ya kiurafiki. Yo, kwa hiyo neno moja kwa mashabiki Caro.
Ya ndio hivyo. Na neno moja kwa washabiki, na wapenda na wasiache kunifollow, wazidi kunifollow kwa sababu kila siku niko naandaa niko naandika ngoma kali ambazo niko nazo kwenye kichwa changu kwa ajili wao wazidi kunipenda. Kwa hiyo wasiache kunifollow kwa sababu mimi nawapenda sana. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni MaraTown ya siku ya leo, na leo tulikuwa na Caro tukipiga naye story. Kwa hiyo nahisi mmesikia hapo, na ametoa pia shukrani zake za dhati kwa mashabiki, na pia ametoa ushauri kwa yote anayetaka kushindana naye. Kwa hiyo yo, hiyo ilikuwa ni MaratownMusic ya leo, exclusiveinterview ya siku ya leo. Kwa hiyo big shout out kwa wote ambao wamefuatilia interview kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo tunaomba mzidi kufollow page zetu, mzidi kutufollow, follow pia Carolina Daana na wimbo mpya na Starborn naitwa Hapa Kwetu. Tembelea kwenye Instagram yake, Facebook, pia YouTube channel yake, na usikose kusubscribe, comments pia na kushare. Pia usisahau na kulike. Hata pia kwenye page za MaratownMusic pia usikose kulike, kushare, kucomment. Pia achia maoni yako, ni kipi ambacho umekiona, aidha ni kipi ambacho umekisikia, na kama kuna swali ya kumuuliza Carolina Daana unaweza kuachia kwenye comment yako. Pia siku nyingine tutakuwa naye hapa. Kwa hiyo yo, shout out sana kwa Arabino, shout out kwa Daniel Lion Benge, ni VD Music, MaratownMusic, tupo nanyi. Yo, big up.